Continue the way we are going. We must halt this descent into an abyss. Ya kwamba young people badala ya watafutiwe kazi, hata wale wenyewe wanahustle kwa streets tunaenda kuwaumiza wakiwa wanatafuta pesa. We can no longer continue as business as usual in our country again. Wale watu ambao wanahusika tunawaambia kwa hizo maofisi kubwa kubwa zote, lazima the sanctity of human life has to be prioritized. The lives of the Kenyan people is sacrosanct. Hii ni maisha ambayo hakuna binadamu anapea mwingine maisha. Na ni vizuri tujue ya kwamba hata tukitafuta mambo yote tunafanya hata ya siasa na ukubwa, tuweke maisha ya Wakenya kwa heshima ile inastahili. The work of the government is to protect Kenyans. It is not to harm Kenyans. Kenyans are paying taxes not to be harmed by the government. They are paying taxes to be protected by the government. Na Wakenya kama wanaenda kwa kulalamika na wako peaceful, iko nia gani Mkenya ameshika bendera, wewe unamuumiza kwa nini? Si anashika bendera ya nchi yake? Kama hutaki Mkenya ashike bendera ya nchi yake akitetea haki ya wengine, sio huyo Mkenya atahama, ni wewe utahama uende. Na watu waache kurusha macho ya Wakenya vidole. Unarusha macho ya kidole yako kwa macho ya Wakenya, kutisha watu. Ile unajua ile tulikuwa tunasema ati nione vile utanifanya, ati it is very very wrong, na ni kitu ambayo iko na aibu kubwa sana. Fanyeni ile mambo yote mnafanya, lakini tafadhali maisha ya Wakenya tuache mambo ya kuterrorize. Iko mengi no reke nginya ndĩrona ta ngũrakara. Tahoria nyamũ ici.